Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi maalum vya mkutano wa nne wa diaspora ambao unafanyika hapa Zanzibar tarehe 23 na 24 mwezi huu mwaka 2017 mjini Zanzibar. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni sana. Hiki ni kipindi cha kwanza. Hapa nilipo niko Ikulu ya Zanzibar. Mkutano wa nne wa diaspora unaofanyika Zanzibar, maandalizi yake yameanzia hapa Ikulu ya Zanzibar. Niwakaribishe basi ndani ya Ikulu ya Zanzibar kwenda kuhudhuria kwenye mkutano wa kwanza wa waandishi wa habari, yani press conference, kuzungumzia mkutano huo. Karibuni basi tumsikilize Katibu Mkuu Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar, Bwana Salim Maulid Salim, akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mara nyingine tena itaandaa kongamano la nne la diaspora. Hii ni kwa mara ya pili kongamano hili linafanyika hapa Zanzibar. Tulilifanya mwaka jana na safari hii tunalifanya tena hapa. Kongamano litafanyika tarehe 23 Agosti 2017 na tarehe 24 Agosti 2017. Kwa hiyo itakuwa ni kongamano la siku mbili. Tumebahatika tena Zanzibar kuwa wenyeji wa kongamano hili, na madhumuni hasa kongamano hili kwanza kuwakutanisha wanadiaspora wenyewe, kwa sababu wako nje ya nchi hawajuani. Kwa hiyo ni moja ni kuwakutanisha, lakini la pili, wao wanadiaspora kupata fursa ya kukutana na serikali katika azma ile ile ya kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Kama unavyoelewa kwamba serikali kwa kipindi imekuwa inafanya ushirikishwaji wa diaspora katika shughuli mbalimbali, na ndio maana ikaanzisha haya makongamano hadi leo kufikia la nne. Katika kongamano hili tunategemea kwamba mgeni rasmi katika ufunguaji atakuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na kufungwa kwake kutafanywa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi. Theme au ile dhamira au dhana ya kongamano hili itakuwa ni uzalendo kwa maendeleo, na ile kauli mbiu au wanaita moto ni ile ile kwamba mtu kwao ndio ngao. Makongamano haya yote yalikuwa yanabeba kauli mbiu hiyo hiyo ya mtu kwao ndio ngao. Tunategemea kwamba kutakuwa kuna activity mbalimbali zitafanywa au shughuli mbalimbali zitafanywa katika kongamano hili, ukiondoa mada zitakazowasilishwa, lakini pia wanadiaspora watapata fursa ya kutembelea miradi ya uwekezaji na sehemu nyingine za vivutio vya kiutalii na fukwe na mandhari nyingine za kuvutia za Zanzibar, ili wao wawe mabalozi hasa katika kushajiisha utalii na uwekezaji kwa Zanzibar. Kamati imeshakutana, ambayo kamati ya kongamano hili inakuwa ni ya multi sector, sekta mbalimbali zikiwemo zile taasisi za serikali ambazo zinashughulika na uwekezaji, mambo ya fedha, bima, Wengine ni social security au hifadhi za jamii. Hao wote ni member wa ile secretariat ya kamati, ni katika kamati, na wamekuwa wakikutana kwa kipindi sasa hivi na tayari wameshapanga ratiba, na tunategemea kwanza ushirikiano wenu wanahabari ili kutangaza hili kongamano letu, lakini pia kwa sababu na nyie ni pati ya jamii, basi mnaalikwa katika kongamano hilo ili kuweza kuwahabarisha wananchi wetu kuhusu tukio hili muhimu ambayo serikali imekuwa kwa muda wa miaka 4 sasa hivi ikilifanya na ikilirudia tena na tena. Mpaka sasa hivi kwa ratiba ilivyo, tutalifanya katika hoteli ya Sea Cliff mpaka sasa hivi ratiba ilivyo. Hilo kongamano lenyewe halitokuwa pahali pamoja na lecture moja. Tutategemea safari hii kuleta kitu kipya kabisa ili kuwaonyesha wenzetu wana diaspora serikali yetu au zetu mbili jitihada zake katika kukuza investment na wenyewe serikali katika kuinvest. Tunategemea kwamba tutakuwa tuna kama wanaita cruise sailing, kwa katika safari ya meli ambayo tutaitumia meli yetu ya MV Mapinduzi, tutatoka nayo na baadhi ya activities zitafanywa mle, kama baadhi ya lecture pia zitafanywa mle. Kwa hiyo tumetaka kufanya kitu ambacho kidogo kiko tofauti na miaka yote kukaa pahali station na nini, lakini sasa kwa hiyo tutakuwa tuna move hiyo kwamba inawezekana kwamba tukisha kufungua tu basi tutakuwa katika hiyo nini kuweza kuendelea, lakini ukiondoa yale mambo mengine ambayo ya sehemu za miradi yale yatakuwa katika nini hiyo. Tunategemea tulivyopanga sisi tuweze kupata at least wana diaspora 300 mpaka 350 ndio tulivyowapanga, lakini kama unavyoelewa tumejaribu kualika sehemu mbalimbali, tayari tushawapa information kwamba kuna kitu hichi, kwa sababu na wao wanakielewa. Lakini mara nyingi hawa diaspora wanakuwa ni watu ambao katika kipindi hichi kikawaida wanakuwa wanakuja huku nyumbani ama kwa matembezi au kwa mapumziko. Kwa hiyo tunategemea pengine tunaweza tukapata hao au tukapata zaidi, au kwa sababu pia na wao wana engagement nyingine huko walipo, inawezekana wengine wakawa wanaondoka, ni watu wa kupishana hao, wengine wanaingia, lakini tumetegemea kama ilivyokuwa mwaka jana tuweze kuwa na kama wana diaspora 300. Mwaka jana tulikuwa tuna kama 300, nafikiri walikwenda mpaka 500. Kwa hiyo mwaka huu pengine wanaweza wakaongezeka. Kuhusu mada itakuwa ni pamoja na ile mipango ya serikali katika maendeleo ya jumla, ili na wao waweze kujua nini serikali zao za huku walipo zinafanya katika nchi zao hizi za asili. Kwa hiyo mada ni hizo, hatutakuwa na mada nyingi, lakini tutakuwa na mada ambazo zitasisimua ili kwao kuingia katika uwekezaji. Na wengine ukiondoa hivyo, walikuwa tulipowapa ile taarifa, kwa sababu mwaka jana tuliwapeleka, na ndio maana tukaingiza tena hii ya kutembelea miradi. Mwaka jana walitembelea, lakini wakasema tunataka kuona progress ya yale ambayo mliotuonesha mwaka jana, je, tumefikia wapi? Kwa sababu na wao wana hamu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo nafikiri hizo ndio mada na vitu vingine ambavyo tutaweza kuwa navyo. Lakini baada ya muda fulani nafikiri katika kipindi tuna kama wiki moja, tuna kama siku 10 hivi nafikiri mpaka tumalize. Nafikiri katika kipindi kama baada ya siku 3 4 tutakuwa tuna program kamili ya ile yote ya utaratibu mzima wa hili kongamano letu, vipi linaenda na litakuwa vipi. Moja katika azma ya serikali ya kuwashirikisha diaspora ni kwamba kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa pati ya maendeleo ya nchi yao ya asili. Na hili ni jambo ambalo wao pia wameonyesha hamu hiyo. Tumeona mara kadhaa, nafikiri tushakupelekeeni katika mara kadhaa kwamba Wamekuwa diaspora wanaleta misaada mbalimbali kwa nchini kwetu. Juzi tu nafikiri mnakumbuka kulikuwa kuna wale wana diaspora wa Marekani wamekuja na madaktari almost wa fani mbalimbali mpaka fani za maradhi ya akili. Wamekwenda katika hospitali hapo, wengine ya ngozi wakawa wamejiengage. Kwa hiyo unaikuta kwamba ile kutokana na sio lile lilopwisha tu, lakini kutokana na makongamano manne haya umeona kwamba na wao wameanza kufikiria, kumbe na wenzetu wanatutambua. Kwanza wanatutambua kwamba wanatuita pamoja ili kuzungumzia baadhi ya masuala yao na kuona vipi tunaweza tukenda katika kuwashirikisha, lakini pia na wao baadaye na wao wanaona kwamba basi hichi kitatufaa kwa wenzetu. Na hii sio Tanzania peke yake inafanya vitu kama hivyo. Kila mmoja anafanya na style yake. Kuna nchi sisi nyingine tumekwenda kusoma, maana tumeenda kujifunza. Kwa mfano India wanayo kongamano ambalo kama hili la diaspora, na kila mwaka wanakuwa wanaita. Juzi kulikuwa kuna nini, nafikiri mwezi wa Julai, nafikiri Ghana wamefanya kongamano kubwa tu la wana diaspora, wanaita homecoming, wamefanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio sisi tu ambao tunafanya, na wenzetu hivyo hivyo wa nchi mbalimbali, na baada ya kuonekana kwamba ule mchango wa diaspora katika nchi zao na hasa katika nini unaonekana ni mkubwa zaidi wakati wengine kuliko ile misaada ambayo inakuja kutoka hizi nchi zinosaidia nini wanaita ni donor countries. Kwa hiyo unakuta msaada yao ile michango yao katika nchi zao ni kubwa zaidi kuliko hata hiyo. Kwa hiyo ukiwachukua diaspora kama diaspora wanaweza kukuta kwamba wakaweza kusaidia zaidi katika nchi zao, na hilo ndio kubwa. Kwa hiyo achievement ziko nyingi, wao kuhamasika, tunaona kwamba wanakuja misaada mbalimbali, mara madeski, mara hii wanakuja wanaleta, of course wengine wanakuja katika investment, wanatazama zile opportunity na wao wanasema bwana, na sisi bwana tuweze kupewa opportunity za kuinvest, tusiwe regarded kama wageni. Nayo moja hiyo wanakuwa wanasema kwani hii ni nchi yetu, kwani tuwe regarded kama wageni? Tupewe baadhi ya incentives ambazo zinaweza kutusaidia na sisi kuweza kuwekeza. After all hii ni wengi wao, maanake hii ndio nchi yao ya asili. Hili ni kongamano la wao diaspora. Najua wanonufaika ni katika yote haya tunaona ni wao pamoja, wao diaspora wenyewe pamoja na familia zao zilizokuwa hapa. Lakini kwa ujumla kama unavyosema kwamba wana family wanani, lazima wananchi wetu waelewe, uelewa uwepo kwa kwetu sote kwamba nini hasa hawa, maanake kuna wengine hawajui hawa diaspora ni kina nani. Kuna wananchi wa kawaida tu wanasema hawa diaspora kina nani? Wanajua kuna vijana wako nje, lakini wanafanya nini? Wana mchango gani kwetu? Kwa hiyo ni muhimu, na hii ndio tunajaribu kufanya vipindi mbalimbali ili kuwaelimisha wananchi. Wakisha kuelewa ule umuhimu wao hawa diaspora, nafikiri itakuwa ni fursa moja ya wao wananchi kuweza kuwajua kwamba hawa ni wenzetu, ni watu walikuwa katika hii ni moja katika nchi yao asili, na ni watu ambao ni muhimu, ule umuhimu wao, na hasa kwa nchi za wenzetu jinsi gani wanavyowatumia wao. Kila mmoja anamtumia diaspora kwa misingi yake, lakini jinsi gani wenzetu wanawatumia katika maendeleo ya nchi. Sisi tumetembea nchi mbalimbali kujifunza kwa wenzetu. Kwa mfano tumekwenda Brazil, tumeona jinsi gani wanavyowatumia diaspora katika maendeleo ya nchi. Tumeenda Ethiopia, tumeona jinsi gani wa Ethiopia katika nchi ya Kiafrika moja ambazo zilofanya vizuri katika Afrika kwa diaspora ni Ethiopia na Ghana. Ghana tu hatujawahi kwenda, ingawa tuliambiwa twende tuweze kuona vipi na wao wameweza kunini, lakini tulikwenda katika hiyo, tulikwenda India ambao na wao ndio wana diaspora community kubwa duniani. Wahindi wako kila pahali.
Naye mkurugenzi wa idara ya diaspora na uratibu wa Wazanzibari wanaoishi nje ya Zanzibar, Bi Adila Vuai, naye pia alizungumza.
Mi ninachokisema zaidi ni kwamba diaspora wajitokeze, kwa sababu tumeita mkutano wa diaspora kwa sababu walengwa ni wao. Kwa hiyo kujitokeza kwao inaonyesha kwamba watakuwa pamoja na serikali na pamoja na jitihada za Mheshimiwa Rais Katika kuwashajihisha wanadiaspora ili kuendeleza maendeleo ya nchi yao mbele. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze. Kuna mawasiliano tumeweka kwenye na internet, mawasiliano, kuna website tumefungua, tutazitoa, lakini pia kuna namba za simu za maafisa na wakurugenzi ambao zitapatikana ili wao waweze kuwasiliana nao na kujisajili. Tunawaomba washirikiane nasi ili tuweze kufanikiwa kuonesha wapi tulipofikia, malengo hasa ya serikali ni nini na nini tunahitaji kutoka kwa madiaspora, iwe wote kutoka Zanzibar na kutoka Tanzania bara pia.
Wito kwa wanadiaspora waliopo na wale ambao watatusikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari hivi kwamba tunawaomba in fact na kuwahimiza kwamba washiriki kwa wingi katika kongamano hili, kwa sababu ni kongamano ambalo serikali imewafanyia kwa ajili yao. Ni lao, kwa hiyo washiriki na waweze kuleta kuona kuweza kuleta maoni yao ili serikali nayo baadaye ya kuweza kuyafanyia kazi. Kubwa ni hilo kwamba tunataka kwamba waweze kushiriki kwa wingi na kuna mambo mengi mazuri ambayo watayaona na watayapata, kama they will never regret. I'm sure they will never regret kwa kuja kwao, kama ilivyokuwa last time wakapenda mpaka wakasema jamani, kongamano la pili lifanyike hapa hapa tena. Kwa hiyo nafikiri they will never regret. Tunawakaribisha sana tena kwa wingi.
Natumaini mmefaidika kwa njia moja ama nyingine na mwaliko huu rasmi wa mkutano wa nne wa diaspora unaofanyika hapa Zanzibar tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu wa 8 katika meli ya MV Mapinduzi. Sasa basi, kwa ajili ya kujisajili, nyinyi wana diaspora kote mliko mnaoangalia kipindi hiki, jisajili kupitia tovuti unayoiona hapo ili uweze kushiriki nasi katika diaspora hii. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya diaspora ya Zanzibar, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.